Huo ndio mwelekeo wa Tanzania ninayotaka kuijenga. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania mniamini. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini nilipanga katika kipindi cha miaka 10, kama Mungu atatujalia, niache Tanzania katika ukurasa mwingine mpya. Tanzania ni tajiri. Katika kipindi cha miaka 5 katika Tanzania tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, dispensary zaidi ya 1000 na kitu, hospitali za wilaya zaidi ya 99. Hatuwezi kushindwa kituo cha afya cha mji huu ambao unakuwa kwa kasi. Ziba panapendeza, yaani ukiangalia ni kama wilaya wilaya hivi. Kwa hiyo mimi nawapongeza ndugu zangu wa Ziba, tunaona hayo manyumba pye safi tu, karasa mera kuikolia tu, unajua kabisa kwamba hapo umefika kwa watu wachapakazi. Na siku zote tumekuwa tukiwaambia na asiyefanya kazi na sile. Ninyi mmefanya kazi. Pamba mnalima kila mahali, mazao mnalima, na dhahabu kule bado mnachimba. Nasema uongo? Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Sisi serikali tutengeneze miundombinu, umeme, maji, barabara, simu na mambo mengine. Na ndiyo maana na treni tunayo tunaijenga iende mpaka Mwanza ya umeme. Na ndiyo maana tunatawanya umeme kila mahali. Na ndiyo maana tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere. Lengo ni kuitengeneza Tanzania hii, Ziba hii iwe kama Ulaya. Nikizungumza hivyo watu wengine wanaweza wasiamini. Watu wengine watawaambia, mbona hatupate mikopo? Kwa nini ukope na wewe ni tajiri? Kwa sababu hela zipo kwa mafisadi tumezichukua. Ukakope tena wakati hela unayo keshi. Na ndiyo maana hata kununua ndege hatukukopa. Tangu aondoke Nyerere tulikuwa hatuna ndege Tanzania. Tulikuwa tunazidiwa na nchi hata ndogo ndogo. Leo tuna ndege 11. Ukitaka kuleta madawa kutoka Ulaya lazima utumie ndege. Huwezi ukaleta kwa bajaji. Ukitaka kuleta watalii watapanda ndege, hawapandi basi. Na ndiyo maana wanapokuja watalii huku wanaacha pesa. Pesa hizi ndizo tunazitumia sisi kuleta maji kutoka Ziwa Victoria. Pesa hizi ndizo tunaleta madawa. Pesa hizi ndizo tunatengeneza madaraja kama daraja la Manonga. Pesa hizi ndizo tunazitumia hata kufufua jineri zetu ambazo zilikuwa zimekufa zaidi ya miaka 30. Leo jineri ya Manonga zinafanya kazi, imetengeneza ajira kwa vijana wetu.
Mheshimiwa Rais, malalamiko haya ya mashamba ya Sarara ni mashamba ambayo yalikuwa ya bega kwa bega, mashamba ambayo yalishashughulikiwa kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, baraza la madiwani, mimi kama msimamizi ambaye nina vyombo vya dola. Sasa tukawa tumesimamia eneo lile kwa maana lipo kwa ajili ya uwekezaji, liko mjini Kiomboi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, swala hili linafahamika ni la uwekezaji na tayari mipango ya yule.
Sikilizeni basi jamani, mimi nasikiliza hapa, mnataka niwasikilize ninyi tu? Naweza nikaacha kulisikiliza,
Mheshimiwa Rais,
maana nimemsimamisha DC hapa. Ni eka ngapi?
Mheshimiwa Rais, eneo lile lina ekari 553, lakini kati ya ekari hizo ekari 100 kama 200 hivi zimetengwa kwa ajili ya makazi, walibadilisha matumizi ya ardhi.
Wananchi waliomo humo ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, eneo hilo tulishapitia,
Nijibu swali langu, wananchi wanaokaa humo kwenye eneo wako wangapi?
hakuna wananchi wanaokaa mle, lakini wanalima
Wanalima eneo kiasi gani?
karibu sehemu kubwa ya eneo, kama ekari 100 tu na kitu ndo hazilimwi.
Hekari 100 na kitu ndizo hazilimwi.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hekari 400 zinalimwa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Haya, hekari 400 zote nawapa wananchi, muendelee kulima mle. Haya, teremka. Msigiri oye!
Msigiri oye! Kwa hiyo uwekezaji mtabaki na heka 100, zile heka zingine wanapewa wananchi waendelee kuzilima. Misigiri oye! Jamani, si tumemaliza? Sasa si mniruhusu niondoke? Wangapi watanipa kura?
Wapo wanaoamini hela lazima itoke Ulaya, wakati hela iko hapa imekaliwa na mafisadi, na mtu wa kupambana na mafisadi na kuyatumbua ni mimi pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukiambiwa nchi hii ni maskini. Mimi na uongozi wenzangu tumesema nchi hii ni tajiri, kwa sababu inawezekana wakaja mafisadi wakazipata hizi fedha wakazitumia kwa maslahi yao, wakazipeleka Ulaya. Wako wengine wameshazoea kukaa Ulaya. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda. Mimi tangu nizaliwe nimeenda Ulaya wakati nasoma, lakini nimeteuliwa kuwa rais, sikwenda Ulaya. Na huu nao ni ushujaa, kwa sababu ninaijua Ulaya iko hapa. Nataka niitengeneze Tanzania iwe Ulaya, ili wa Ulaya wawe wanakuja hapa Tanzania. Nzega oye! Hakuna sababu ya kuwa unakwenda kuchungulia treni za umeme Ulaya wakati una uwezo wa kuzitengeneza hapa. Hakuna sababu ya kwenda kupanda ndege za Ulaya wakati uwezo wa kununua ndege unao. Ndicho hicho nilichofanya. Kwa hiyo maji ni kila kitu. Nilipofika hapa, ndugu zangu, kilio kikubwa cha Wananzega na Wanatabora yalikuwa ni maji. Nikalibeba pamoja na wenzangu na wasaidizi wangu. Leo maji tumeyafikisha Tabora 95%. Tumebaki kuyatawanya katika maeneo mbalimbali. Mimi nafikiri mliotutuma tumeyafanya. Nitashangaa na nitasikitika nikiona katika kazi hii yote ya kuyaleta maji yamegharimu zaidi ya bilioni 600 kuyaleta Tabora, kuyaleta Nzega, tutayapeleka Bukene, tumeyapeleka Igunga na baadaye tutayapeleka maeneo ya Sheru. Wananchi wa Nzega waninyime kura. Niwaletee maji, nihangaike usiku na mchana pamoja na waheshimiwa wabunge hapa. Leo mseme hapana. Nitayaumia, lakini nitamshukuru Mungu. Lakini ninafahamu Nzega ilivyokuwa tangu mwanzo. Hata nilipokuwa waziri wa ujenzi, nilipokuwa nikipindisha barabara kwenda kule, anasema mbona barabara anaipitisha mbali. Nilipokuwa nikipitisha barabara kule chini, mkasema mbona anaipitisha huko mbali ya mji. Ukishakuwa kiongozi ni lazima ukubali kulaumiwa. Lakini leo mnaiona Nzega inavyopanuka. Huwezi ukaamini kama huko wilayani, utaamini huko mkoani. Nasema uongo ndugu zangu? Nzega oi! Haya yaliyofanyika hayawezi yakatumika kutupa adhabu sisi za kutokuongoza tena. Na ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu wana Nzega kuwaomba tena kura za kutosha, ili mkatupe nguvu za kwenda kufanya makubwa zaidi. Ilani ya uchaguzi ya mwaka huu ina kurasa 303, imesheheni mambo mengi. Hawawezi wakawa wanaishi wanafanya kazi halafu huduma za afya hawapati. Mpaka leo tunapozungumza, ndugu zangu waajiri wangu, tumeshatengeneza vituo vya afya zaidi ya 483. Hebu tuwajumulishe wakina mama na watoto wanaotibiwa kwenye vituo hivyo. Tumetengeneza dispensary zaidi ya 1000 na kitu. Hebu tuulize Watanzania, tumeokoa maisha ya Watanzania wangapi? Nilikuwa Singida jana, katika vituo vya afya tulivyovijenga Singida, wamefanyiziwa operation wakina mama 730.
Wale wakina mama na wale watoto wangeyapata wapi maisha kama vituo vya afya hivyo visingejengwa? Na ndiyo maana nasema kazi yangu mimi na serikali yangu ni sadaka kwa Watanzania walio wanyonge. Matusi ninayotukanwa mimi nayafurahia kwa sababu lile ni jibu zuri kwa sadaka ya Watanzania. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba muendelee kuniombea, kwa sababu wale tuliowanyima nafasi ya kuibia hii Tanzania hawawezi wakafurahia. Walitaka tusiwe na maji Nzega, tusiwe na barabara za lami nzuri kama za kwao, tusiwe na umeme, tusiwe na minara ya kuongea na simu mahali popote, tusiwe na shule, tusiwe na hospitali. Ndiyo maana matusi yote yatakuja kwangu. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Nzega, mimi matusi niyapate, lakini ninyi mpate maendeleo ya kweli kwa faida ya Wananzega na Watanzania wote kwa ujumla. Na ndiyo maana nimesimama hapa ndugu zangu kuwaomba kura tena kwa mara nyingine. Na kura ninaziomba kwa Watanzania wote. Wana CCM ninawaomba kura, wana Chadema ninawaomba kura, wana Kafu ninawaomba kura, wana ACT ninawaomba kura, wana chama gani ninawaomba kura, hata wale ambao hawana chama ninawaomba kura, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama.
Nani hajui daraja la Sibiti halikuwepo? Leo magari yanapita yanakwenda mpaka Simiyu. Nani hajui? Nani hajui mji wa Singida haukuwa hivyo ulivyo leo? Nani hajui kwamba tumehamisha makao makuu mpaka kuyaleta Dodoma na Dodoma inabadilika? Nani hajui? Nani hajui kwamba maeneo haya hayakuwa na umeme? Nani hajui? Nani hajui sasa tumeanza kuleta miradi ya maji? Nani hajui kwamba watoto wetu walikuwa wakienda shuleni wanarudishwa kwa sababu hawajalipa ada? Leo wanasoma bure. CCM oye! Misigiri oye! Kwa haya yote tuliyoyafanya hatutakiwi kuhukumiwa. Tumeyafanya kwa mapendo makubwa, kwa imani kubwa ya kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana nimekuja tena kuwaomba kura. Nimekuja kuwaomba kwa sababu ninajua tuliyoyafanya tuliyafanya pamoja na ninyi. Tuliyafanya pamoja na ninyi. Na ndiyo maana nimesema siwezi nikaliacha taifa hili liangamie, likaingia mikononi mwa watu matapeli, likaingia mikononi mwa watu waongo. Nataka taifa hili nikiliacha niliache kwenye mikono salama. Na ndiyo maana mnafahamu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwashukuru wachungaji na Watanzania na mashehe. Tulisimama pamoja katika kuliombea hili taifa kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Nchi nyingi bado zinalia na korona. Mungu akatusikiliza. Ninaomba katika swala hili la uchaguzi nalo tuendelee kuliombea ili Mungu atusikilize, tuvuke salama na tukachague salama, lakini tukachague kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Msigiri oye! Iramba oye!
Haya sio madogo, lakini tumeamua kwamba katika nchi nzima umeme usiwe kwa matajiri tu. Tunataka umeme uende kwa kila mmoja, mradi ni Mtanzania. Tulipokuwa tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme, Tanzania tuna vijiji 12,228, vilikuwa vijiji 2,018 tu. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme kwenye vijiji 9,570. Ukijumulisha vile tulivyovikuta na hivi tulivyoviweka, ukatoa kwenye vijiji vyote 12,228, tumebakiza vijiji 2,600 na ushe hivi. Ifikie kila kijiji kiwe na umeme. Na ndiyo maana katika kuweka umeme hatuchagui nyumba ya bati tu, hata ya udongo, hata ya majani, weka umeme. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Nzega, nimekuja tena kuomba kura. Tumemaliza vijiji hivi, Mnaweza kwa bahati mbaya mkachagua wengine. Inawezekana hivi vijiji vilivyobaki 2600 Tanzania visipate umeme kabisa. Tumeanza kujenga reli ya umeme zinazopatikana Ulaya tunazileta hapa Tanzania. Tumeshajenga mpaka Morogoro, tumeshamaliza. Tunaendelea mpaka Dodoma Makutopora. Tumeshatangaza juzi kuanza kujenga kutoka Mwanza mpaka Isaka. Fedha zipo. Na tukimaliza Isaka tutaanza Isaka, tunapita huku mpaka Makutopora kwa fedha zetu. Ile eneo la kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam tumetumia trilioni 7.06 fedha za Watanzania. Lengo ni kuifanya Tanzania iwe Ulaya. Na wazungu wenyewe wametambua. Mwezi uliopita Tanzania imetolewa kwenye grupu la umaskini ikapelekwa kwenye grupu la uchumi wa kati. Nzega oye! Mimi nipo kwa niaba ya Watanzania wote. Ndiyo maana ninawaomba kwa upendo mkubwa sana mturudishe tena katika miaka 5. Muyaone maajabu yale tutakayoyafanya kwa wananchi wa Nzega pamoja na mkoa mzima. Lakini mkoa wa Tabora ulikuwa haujaunganishwa. Kila tulipokuwa tukiwaomba wafadhili, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, hakuna aliyekuwa anajitokeza kutengeneza mkoa wa Tabora katika masuala ya barabara, mpaka tulipoamua kutengeneza fedha zetu wenyewe kwa ajili ya kufungua mkoa wa Tabora. Leo ukitoka hapa Nzega kwenda Tabora ni lami. Ukitoka Tabora kwenda Chaya, Itigi hadi Manyoni zimebaki kilomita 20. Yote ni lami. Ukitoka Tabora kwenda Kigoma zimebaki kilomita 50. Nayo itakuwa lami yote. Ukitoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359 kuna makandarasi watatu wanatandika lami. Wapo. Sasa nitashangaa kama haya yote mazuri tuliyoyafanya katika awamu ya 5 shukrani yake iwe kunyimwa kura.